Lakini Nasib, karibu sana Nasib. Umetushtukiza hapo wakati tunataka kwenda kwenye round table, kuna nini?
Nimekuja na ugeni mkubwa, ugeni mzito, ugeni ambao kila mtu ataufurahia.
Au umekuja na ugeni mzito? Ndio.
Na kama alivyosema Hans hapa, kwa heshima yake, kwa heshima ya ugeni wake,
Eh? Ndio. Ndio.
Usajili.
lazima watu wote wasimame.
Ebana.
Eh?
Na huu ni usajili deal done.
Deal done.
Pound milioni ngapi imetumika?
Bwana. Bwana hii sasa hivi
Hela nyingi sana imetumika.
Unajua juzi wakati tuna introduce kipindi chetu tuliwaambia kwamba bado tunaendelea na usajili.
nakumbuka.
Na tumepeleka ofa ya kwanza imepigwa chini, tukapeleka ofa ya pili ikapigwa chini, ofa ya tatu watu wakasema tutawafikiria, wakapiga chini, lakini ofa ya nne usiku wa jana imekubalika.
Ndio. Deal done.
Na
Fabrizio anasema here we go.
Yule
kilichotokea Juma jana usiku huo huo tukakaa mezani na mchezaji mwenyewe husika, tuka close issue za mshahara, bonus, usafiri, kila kitu, na mchezaji amesema yes, amesign contract.
Yule wa Simba jana ni nani aliyekuja? Simba
Mukwala.
Shaz Owa.
Charles Awa. Jean Charles Awa.
Huyo nayo amesinya Simba,
Na sisi Crown tume Okay.
wameingia wote kwa pamoja. Nasib, tupe mambo.
Bwana sawa, karibu sana mgeni wetu kwenye show pendwa kabisa, show ya Crown.
Ya makofi jamani. Tuko live.
Bana, njoo hapa.
Tuko live.
Njoo, sogea hapa.
Tuko live. Tuko live. Tuko live na mimi fedha yake ipo.
Bana, mwashie fedha.
Hebu kaeni sasa, kaa.
Okay. Okay, mwashie.
Tunashukuru ndugu mwenyekiti.
Kaa alafu sisi tusiseme chochote.
Ili watu wamsikie sasa. Yeah.
Mzee, tufungulie Crown Sports.
Hakika kabisa ni Swadakta wa Swadakta popote pale ulipo. Hii ni Crown Sports na mimi ni Paul Mkai mkali wa Dimba.
Woyo!
Nikipiga jaramba mguu pande mguu sawa. Yapo mengi ambayo bila shaka umeyasikia kuanzia majira ya saa 3 kamili za asubuhi. Juma Ayo alikuwepo hapa, Jeffrey alikuwepo hapa, Jessica alikuwepo hapa, Hans Rafael Evans alikuwepo hapa, wakikupasha kwa uzuri kuhusiana na michuano ya Kagame. Na siku zote tunasema hapa
Ni
Ni
ni nyumbani.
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 Swadakta wa Swadakta.
Karibu sana mzee.
Mimi nashukuru sana sana sana.
Ndio. Ndio.
Nimejiunga na timu mpya ya sports na jukumu letu kubwa ni kuendeleza tu kupiga jaramba, na gurudumu hili bila shaka linatuhitaji sisi vijana ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda katika mpangilio wake, na ndio maana siku zote nasema tunayachakata na kuyachagiza yale ya kimichezo.
Ndio. Usogeza gurudumu. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mengi kweli kweli. Ni waahidi tu wasikilizaji wetu wa Crown FM, mazuri yanakuja kwa sababu Paul Mkai bila shaka kwenye eneo hili sina shaka yoyote, na ndio maana siku zote nasema ni Swadakta wa Swadakta.
Ndio. Karibu sana mzee.
Mwambie jirani yako, mwambie Mtanzania mwenzako kwamba mkali wa Dimba yupo Crown FM na
Ndio. Yupo 90
Nyumbani.
inakwenda kuwa show namba 1 nchini Tanzania.
Tanzania na Afrika.
Show namba 1 nchini Tanzania.
Moja Tanzania.
Na niseme tu kwamba wajiandae vizuri kweli kweli, kwa sababu mkali wa Dimba amejiunga na chama kubwa la Crown FM.
Ndio.
Swadakta.
Tunazichakachua.
Wape salamu.
Tunazichakachua.
Wape salamu huku kitabasamu. Kwa sekunde chache kabla sijamruhusu Paul aondoke, unazungumziaje ujio wa Paul Mkai kwenye Crown Sports?
Yeah, Paul ni jembe kwa sababu nimefanya naye kazi, anaijua vizuri kazi yake.
Ndio.
Ni mtu ambaye ana connection na viongozi wa mpira. Ni mtu ambaye ni versatile kwa maana anaweza kuenka show kwa maana ya local na international, kwa sababu anafuatilia vizuri michezo.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya usajili bora sana ambao tumeufanya Crown Sports na Joga Bonito basi ni kuwa na hiki chuma Paul Mkai, mtu mwenye experience.
Ndio.
So uwepo wa Paul Mkai, Juma Ayo, Jessica Mhagama, Rich Kiza na producer Nasibu, basi Crown Sports na Joga Bonito tunakwenda kuwa na bonge moja la show.
Kabisa. Bonge moja la show ndani ya bonge la radio, tena kwa mpigo zaidi. Bwana Kamanda Jeff,
Naam.
unaeleza kitu gani umemwona hapa Paul?
Huu ni usajili mzuri kwa sababu Paul, unapozungumzia moja kati ya maenka bora ambao tunao sasa hivi katika michezo, yeye ni mmojawapo, na hiki ndio kile tunaweza kusema kizazi kipya Cha watangazaji wa michezo vijana ambao ndio wanazidi kutake over, ambao ndio mpo pamoja na wewe Juma Ayo, yupo dadangu hapa Jessica.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Crown Sports imezidi kujiimarisha, manake huu ni usajili ambao unakwenda kabisa kutusaidia na unatupeleka katika level nyingine kabisa. Kwa hiyo Crown tumeanzia juu sana na tutahakikisha kwamba tuna maintain hapo hapo.
Yaani hii ndio inaitwa ukiweka Azizi anafunga, ukiweka Mukwala anafunga.
Wewe unasemaje mama mdogo?
Mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu familia imezidi kuwa kubwa, kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo yatazidi kuwa mazuri kwa wale ambao wanatufuatilia. Nimeona pia huku wananzengo kupitia YouTube channel.
Kwenye mitandao. Nawaona hapa wana enjoy, watu wamekupokea vizuri Mkai.
Yeah.
Mkali wa Dimba, watu wamekupokea vizuri. Hatuwezi tukawasoma wote, lakini wanasema ninyi ni hatari sana. Kwa hiyo karibu sana kwenye timu ya ushindi, na pasi kuchukua muda hivi sasa inabidi Nasib sasa umpeleke kidogo
Akapate chochote
Akapumzike.
akapumzike, apate hot chocolate.
kitu.
Cappuccino.
Mzee, sisi huku ni wazee wa hot chocolate. Kapate kidogo, alafu tutaungana kuanzia jioni pale kwenye Joga Bonito.
Jogo Bonito.
Yeah.